Dada, maneno yanauma sana. Unapenda wanaume, sijui unatumika, sijui nini. Bahati nzuri uwezo wangu na huku nilipotoka ulikuwa ushaonekana, ushajulikana, unapigiwa kura na vijana wa Tanzania nzima.
Naam, uhali gani mtazamaji wa VOP TV? Jina langu ni Zainab Hamis na leo hii ikiwa ni siku ya wanawake duniani, wanawake mbalimbali nchini wamekusanyika kwa pamoja ili kushangilia siku hii ya leo. Pembeni yangu nipo na kiongozi ambaye atajitambulisha yeye ni nani, anatokea wapi, wasifu wake ni upi, lakini pia tutapata kufahamu historia yake ni ipi na amepitia changamoto gani katika uongozi wake. Karibu sana.
Asante sana. Jina langu ni Nusaibat Hafidh Ahmed. Ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutokea Tanzania Zanzibar. Yaani Tanzania na Zanzibar.
Nusaibat ambaye ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kutoka Tanzania na Zanzibar. Wengi wanakufahamu kwa jina la Nusaibat. Uongozi wako wa hapo awali na wa sasa ni tofauti. Wa sasa uko umekuja kwa kishindo sana. Sasa wengi wanataka kufahamu ni yapi hasa umepitia hadi kupata huu uongozi.
Okay. Mimi Nusaibat, kweli imani yangu mlikuwa mnanijua tangia nilipoanza, tupo katika harakati pamoja, lakini sasa nimefika stage ambayo ya kutoka sehemu moja kwenda kuwakilisha vijana wenzetu, kuwasemea matatizo yao na changamoto zao zinazowakumba katika jamii hii. Tumeaminiwa na viongozi, tumeaminiwa na jamii, tukaseme sisi tunatakiwa tutoke kama viongozi tulioaminiwa kwenda sasa kuyasemea au kuyasema yale yote yanayoyafika au changamoto zinazowafika vijana wenzetu na jamii tunayoiongoza. Binafsi mimi nilianza uongozi 2018. Huko nyuma nilikuwa kiongozi katika stage ya shule, msingi, sekondari, lakini nilipoingia vyuo ndo niliengage moja kwa moja katika hizi harakati za uongozi. 2018 wakati naanza chuo nakumbuka nilisoma pale Amani Mkoa, chuo cha CCM wenyewe tunasema. Nilisomea nursing. Kwa hiyo unajua sasa chuo chenyewe cha CCM cha uongozi vijana, tukawa tunatengezwa kuja kuwa viongozi. Na bahati nzuri au mbaya nikamaliza pale kusoma nursing, nikaenda sasa chuo chengine kuendeleza na ujuzi. Kwa hiyo nilipofika chuo chengine IPA, nikawa sasa harakati zinaendelea. Pale nilipokuwa Amani Mkoa nilianza kuingia tu, nilianza nikapewa nakumbuka waziri wa serikali ya wanafunzi. Badala ya hapo nikahudumikia hudumikia kidogo, si unajua zile movement na mambo mengine, mambo ukiwa unayapenda kutoka kwenye damu, basi nikaingia katika tawi, kuna tawi pale la UVCCM. Nikawa najiengage huku huku, tunashuka chini, tunaenda juu, mara tuende hivi, tuende hivi. Wakaniona wakasema, dada kiongozi, unaweza piga kazi. Basi nyuma yetu ukiwa kuna au nyuma yako kuna mtu anakusaidia katika harakati hizi, unaweza ukafika mbali kabisa kabisa. Japokuwa changamoto hazikosi, lakini na watu kila wakikutia moyo, wakikwambia unaweza, unaweza, nasema kweli naweza, na mazali una mapenzi. Basi nikawa days to days, siku hadi siku, naendelea na zile harakati. Nikamaliza pale kusoma, nikaenda zangu chuo cha utawala wa umma IPA. Nako kule kufika wakanipa nafasi ya uwaziri wa uhusiano wa kimataifa au uhusiano wa kimataifa vyuo na vyuo vikuu, waziri wa mahusiano na vyuo vingine yani. Nikahudumu pale kwa miaka kadhaa, nikafanya kazi mpaka ile serikali ikaisha. Badala hapo ikatokea nafasi kubwa sasa zaidi ya kimkoa, tunaita seneti. Hiyo unakuwa unaongoza mkoa mzima. Basi mimi kama kiongozi jasiri, kiongozi jasiri, kijana mpambanaji, nikasema hamna, haijalishi mwanamke, haijalishi mwanamume. Nikatoka nikaenda. Binafsi changamoto nimezipitia. Kwanza changamoto za ukike, lakini pia changamoto za maneno. Najua dada, maneno yanauma sana.
Maneno kama huna moyo, haswa maneno yetu haya ya kwenye uongozi yanazidi kuumiza. Usikute ukaambiwa sijui nitumie neno gani, niseme unapenda wanaume, sijui unatumika, sijui nini, kwa sababu tu upo katika hizi movement fulani. Kwa hiyo tukaenda nikachukua fomu ya ukatibu pale, nikajaza. Nilivyojaza sasa, wakati natafuta kura sasa, kule mkoa wa Kusini tuna vyuo vinne vya UVCCM. Na hii nafasi nilioenda kuwania ile ya mkoa ilikuwa ni ya UVCCM. Basi nikatoka binafsi kaenda kuchukua fomu. Wakati wa kufanya kampeni, kila unamwendea anakwambia niko pamoja na wewe, nitakusaidia, lakini ukitoka pale ukaenda huku, nimepigiwa simu, umemfuata nani, hakusapoti, hakuungi mkono, unasema du, sawa, unapigana, unapigana. Unajua sisi sasa hivi viongozi wengi wana mindset ya kuwa uongozi ni hela. Uongozi lazima utoe kitu ili upate kitu. Hamna. Hiyo jamii inokuja inajengeka sana na maono kama hayo. Lakini niwaambie vijana wenzangu, uongozi ni kujiamini, kujua nini unataka, je, na malengo fulani. Lazima una malengo kwanza, haswa kwa hizi nafasi unaenda kugombania za uongozi. Lazima ujue naenda hii nafasi, nataka nifanye nini nini na nini. Nao uwezo wa kusimama wa kuwapigania vijana wenzangu, nao uwezo wa kusimama wa kuwasemea vijana wenzangu. Kwa hiyo lazima tujue mambo kama hayo. Ukiwa unajua umetoka kwa moyo thabiti mwenyewe, mimi nataka nikawasaidie vijana wenzangu, mimi nataka nikaisaidie jamii juu ya changamoto zao na matatizo yao. Basi Mungu ni asafi ndo anojua, na Mungu ndo muweza wa kila kitu. Basi Mungu ana uwezo wa kukuwezesha na akakupa, na Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na humpa sahihi. Tayari imani yangu, Mwenyezi Mungu kakisikia kilio changu, kaziona jitihada zangu, licha ya changamoto za maneno, changamoto mbili tatu, lakini binafsi nikasimama nikapambana. Bahati nzuri uwezo wangu na huku nilipotoka ulikuwa ushaonekana, ushajulikana. Nikaenda nikasimama kwenye kiriri, nikaomba kura, na nikwambie dadangu, mimi nimekosa kura moja tu. Na hiyo kura moja ya mwenzangu nilopambana naye, kura yake ndo mimi nimekosa. Kaenda, badala ya hapo nikafanya kazi. Binafsi najihisi nafanya kazi vizuri, nawasemea wenzangu vizuri kadri ya ninavyoweza, naisemea jamii ninayoongoza vizuri kadri ya ninavyoweza. Kwenye maslahi ya wanafunzi wenzangu najitahidi kupambana.